Kwa kweli sijui niseme nini, lakini najua watoto wetu Janet na Jere mmeambiwa mambo mengi sana, lakini naomba nisimame hapa kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wa pande zote mbili, kwa binti na kwa kijana wetu Jere.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao tumeshiriki kwa namna moja au nyingine kuifanya siku ya hii ya leo iwe kama ilivyo. Sio kwa sababu ya maarifa waliokuwa nayo, lakini kwa sababu Mungu amependa iwe hivi ilivyo na iwe siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana na sifa na utukufu ni kwake. Naomba niwashukuru watoto wetu Jere na Janet kwa maamuzi yenu mema mazuri sana ambayo ni yamekuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu alilitaka hili liwe, japo sisi tumekengeuka.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini tunawapongeza ninyi kwa sababu mmetii agizo la Mungu. Tunawaombea sana, Mungu wetu aendelee kuwabariki, aendelee kuwalinda, aendelee kuwapa neema mnazozihitaji katika maisha yenu. Na baada ya kusema hayo, lakini kuna mambo ambayo pia mnatakiwa kuwajibika nayo ili muweze kuendelea vizuri katika ndoa yenu. Hivi mlivyo, mmeanza vizuri, mnapendana, lakini mnavyoishi kuna mabadiliko katika maisha. Kwanza mmeanza ni wawili, halafu mtakuwa watatu, mtakuwa wanne. Leo mmepata gari, kesho mtaongeza ndege. Mazingira yanakuwa yanabadilika. Kwa sababu hiyo hata namna ya maisha yanabadilika.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia, mtashinda tu katika mabadiliko yote, mtashinda. Mfanye nini ili muweze kushinda? Cha kwanza kabisa, naomba muweze kuwa ni wenye kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kusikiliza. Mume amsikilize mke wake na mke amsikilize mume wake. Na baada ya kusikiliza, muwe na lengo moja tu, kwamba kusikiliza kwako isiwe ni kushindana. Kusikiliza kwako iwe ni kwa ajili ya kuelewa. Umuelewe mwenzako na mwenzako akuelewe. Yaani mkiwa katika maisha hayo ya kusikiliza na kuelewana, mtadumu kama hivi mlivyo, kama wachumba.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yaani huu uchumba utakuwa ni permanent. Yaani hamtazeeka wala hamtachakaa kwa sababu mmeamua kuishi hivyo. Mjiwekee malengo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nisiwachoshe. Mkiishi katika neno hilo, naamini mtafaidi ndoa yenu na itakuwa ya kudumu, alafu mtaishi maisha marefu. Miaka 120 kama ilivyoandikwa katika Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 3. Mwende mkasome Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Watakwambia Mungu alikasirika, lakini kwa sababu hivyo akasema mwanadamu ni nyama tu, basi nitampa miaka, ataishi miaka 120, sio miaka 70 wala 80. Hiyo ni mlalamikaji alikuwa analalamika kwa sababu ya mazingira, lakini Mungu yeye alitutamkia miaka 100. Bwana Yesu asifiwe.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Na zaidi pia tunasema hongereni sana, tunawapenda sana. Janet, karibu kwetu Kigoma. Kigoma ni kuzuri na Waha ni wakarimu sana. Yaani utauona ukarimu ulivyo mzuri, utaona tu mwenyewe wala, lakini simeshaona kwa Jere, simeona? Sina haja ya kusema sana, utaona kwa mama hapa, kwa baba.
Karibuni sana kwetu. Nakupenda sana. Nakupenda Jere. Mmefanya maamuzi mazuri ya furaha. Muendelee kuwa hivyo hivyo na kazi yenu iwe njema. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Naomba niwape zawadi kidogo tu. Najua ni kidogo tu, lakini ni ishara ya upendo. Najua kwamba siwezi kuwapa kama baba alivyowapa na mama, lakini kidogo tu kwa ajili ya upendo. Naomba mpokee.
Your name go open doors. You self go be a boss. Amen.
MC Kato Kisha baby.